Naam.
Ulikwenda wapi?
Nilikwenda ofisini mara moja kuwaona hawa viongozi wetu. Nimekwenda kuwauliza maswali mawili matatu.
Lakini unafahamu hawataki kuulizwa ulizwa hivyo.
Mimi ninachofahamu wale ni viongozi wetu na walitaka wenyewe kututumikia. Hivyo nimewauliza sababu ni haki yangu ya msingi kufanya hivyo.
Haya, wamekujibu nini?
Fani nyingi za ujinga kuliko akili. Ameendeleza vitisho akidhani ndiye atanizuia kuendelea kuwafuatilia. La hasha.
Kwa kuwa mwanangu, unayoyafuatilia ni yenye kuhurumia watu, basi Mungu wa mbinguni yuko pamoja na wewe mwanangu. Isipokuwa tu mwanangu, jitenge na Katumbotele. Katumbotele haeleweki mwanangu.
Kidogo mamangu.
Ingia ndani ukanywe.
Haya ndio atanifaa mimi. Angalia mpaka rangi ya kikombe najidhihirisha. Meupe.
Mmetokea wapi? Haya siwezi kukupa tena, labda atope.
Niongeze kidogo mamangu.
Labda atope.
Tumetoka ofisini kujadili tutakunywa maji ya tope mpaka lini.
Karibu. Alice, kwani unagonga mlango hivyo? Unamrusha roho.
Bosi, wewe uaminiki, nisije kukuta vibaya vibaya.
Alice, acha hizo. Ile ilikuwa bahati mbaya. Unajua mtoto mzuri kama yeye ni vigumu kuvumilia.
Na Miriam imekwaje? Naona ametoka amenuna,
Yule binti hafai hata kidogo. Ananiuliza masuala ya kejeli, aende zake.
lakini angetufaa sana hapa. Ana sifa zote, anaonekana ni mchapakazi na mwenye msimamo.
Msimamo wake ni mbaya sana, ataharibu ofisi.
Sasa nani mwingine?
Kesho nahitaji watu wawili walete pesa. Mimi sina pesa weekend hii. Alice, sijui uliponyokea wapi,
Mie mjanja, labda nitanaswa kwenye tundu bovu.
lakini kesho nahitaji pesa. Maisha hayaendi bila pesa. Mwambie na Biko.
Ah, kumbe wewe karibu. Ingia ndani machafu wakubwa nyie.
Ah, Bimkora. Unafanya nini sasa? Mbona umewatimua? Mwanzo nishaanza kujichagulia.
Utajichaguliaje mifugo kabla mfugaji hajakuruhusu? Udada wanakutoka eh. Vijitoto vibichi nimewaletea.
Wamekuja lini hawa?
Wameingia kutoka shamba, kazi kwako, ila wote bei moja.
Bimkola, acha hizo. Umejuaje kama wote quality moja? Hebu waite kwanza nisaminishe.
Mami, njoo. Rudi ndani.
Nimemwona.
Joha, njoo. Chombo hiki kila mtu anakisifia, na leo ndio kigoli wetu wa mwisho leo. Sema unamtaka yupi?
Mruhusu kwanza aende.
Haya, na ukiwataka wote nipatie 100,000 tu.
Mwaka huu tutaacha wake zetu.
Si kwa tamaa zenu.
Maneno gani hayo?
Haya, nani unayemtaka?
Wewe mwenyewe umemsifia. Mimi nataka kula kilichosifiwa na wengi.
Ah, Joha. Joha.
Umeunguza mboga eh? Ni upuzi gani unaofanya sasa? Nakuuliza, huo ni upuzi gani unaofanya? Hivi kwa akili yako ya kompyuta Jessica, unavyozani hiyo nyama itafaa tena kuliwa? Nisikilize. Utakuja kuongea na babako kilichokufanya binti mkubwa kwenda kuunguza mboga.
Liamanda, chakula bado tu.
Jibu analo huyo binti yako.
Jessica, nipatie chakula.
Nyama imeungua.
Eti?
Anakudanganya. Tena anakudanganya kweli. Alikuwa katika hiyo mitandao yao inamchukulia muda wake mwingi siku hizi, hata anashindwa kufanya shughuli nyingine.
Okay, hiyo ni bahati mbaya. Mpatie pesa aniletee kuku nusu na Messi aniletee chips mayai.
Kuna ile alikupa asubuhi na imani jeshi utatumia hiyo.
Kwenye vita anayeshindwa hupata hasara, na mshindi kadhalika huandamwa na kisasi cha milele.
Odi nyumba hii.
Karibu umewahi.
Asante. Nimeleta taarifa ya kifo cha Bwana Makili, amefariki muda si mrefu.
Kwa hali niliyomuona nayo mchana akiwa anatolewa hospitali, ilikuwa itima tumaini kabisa.
Tatizo hospitali hakuwahi kupata dawa yoyote, hivyo hali ilizidi kubadilika badilika.
Karibu kula huku ukimsubiri mwenzio.
Asante sana.
Njaa yote imeisha. Inasikitisha sana.
Mzee Masatu, baba.
Naam. Ah, sawa.
Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Wewe namba yangu umeipataje?
Jessica, unajua wewe ni maarufu sana hapa mjini, hivyo lazima tukujue. And by the way, unajua wewe ni demu mkali sana, wewe ni demu wa viwango, tena viwango vya hali ya juu kabisa.
Mimi nakuelewa, ila sipendi mwanaume asiyejua thamani yangu. Sasa isiyo unaongea tu hapa fukaza kwa sababu ya ndani. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Shebe.
Una gari?
Yes, nalo.
Nini? Oda yangu tayari. Sasa zitakuwa zimepoa.
Sasa mimi nifanyeje?
Zipashe tena.
Hebu nipe langu nitakunasa vibao.
Uwezi, nimekosea lini?
Nipe langu nitakunasa vibao wewe.
Nilivyoacha mchana alizidiwa sana,
Ndiyo, alizidiwa sana.
angepata dawa angepona.
Mbona umechelewa sana?
Kulikuwa kuna foleni.
Kamtengee babako.
Jessica, njoo hapa. Kwa nini unamdharau mama yako? Umekuwa eh? Akili unaziweka kwenye simu sio? Bi Amanda, mbona kuku baridi? Jessica, njoo hapa. Kwa nini kuku baridi?
Kulikuwa na foleni kubwa.
Kukiwa na foleni ndio kuku anakuwa baridi sio?
Kuna alichokuwa anakifanya huko.
Nitakucharaza bakora. Nenda kazipashe.
Sijui kwa nini Jessica kawa hivi siku hizi. Lakini mimi niliona uanze kufuatilia nyendo zake kwa karibu sasa.
Muda huo nitaupata wapi wa kumfuatilia binti wa kike? Hilo ni jukumu lako. Ukishindwa nitamcharaza bakora.
Halo. Nimeshafika nyumbani ila sijakuona wakati unaondoka. Bado kidogo muuza chips anipige kwa ajili yako tu.
Ah, mimi nilikuwa nasikia kila kitu. Asingeweza kufanya kitu chochote. Si unajua mimi jemedari.
Mimi sikuamini. Shikamoo.
Marahaba. Pole kwa kazi. Na kuona upo hoi. Kaa upate chai. Na kama huiwezi kunywa maji, punguza kunywa mipombe hiyo. Ukiziona zaburi unazishakamia tu, zina ubaya wake.
Yule bwana ana pesa sana, nililewa sana jana.
Kuwa makini, huo ni ulevi mbwa. Kunywa chai.
Kunywa kidogo. Sijisikii vizuri. Mama, usiwahi kuniongezea hela.
Nilikuahidi lini? Kwa kazi gani unaifanya kwa usiku mmoja ulipo zaidi ya shilingi 10,000? Starehe ya kwako mwenyewe. Pa kulala nakupa, chakula nakupa, na bado nalalamika. Hela hiyo anapewa wenzenu wasomi kwa siku, sio nyie. Na nisisikie mtu hapa anaulizia ulizia habari ya hela.
Lakini hiyo haitoshi. Hapa nahitaji nikanywe na supu.
Kwenda huko. Huo ni uro wako wa mipombe. Mimi hayanihusu.
Ikiwa ni uchawi, watakuwa wameroga hawa hawa viongozi wetu. Haiwezekani hata siku moja dawa muhimu kama hizi zikakosekana kijijini kwetu. Ninyi mnadhani kwa haya maji ya rangi rangi tunayokunywa hatutaugua homa za tumbo?
Gumbo.
Nataka kusemaje?
Endelea Kia.
Basi kama walikuwa wanajua watatuua kwa ukosefu wa maji salama, bora wangetuwekea dawa katika zahanati zetu.
Maana matibabu ni haki ya kila mmoja.
Gumbo, maneno yako hayana maana kwa sasa. Watu wamekuwa wakifa kwa staili hii miaka yote na kila mmoja usema lake. Bwana Makili huyo amekufa, kilichobaki ni kumzika. Viongozi wafanye nini? Tusilaumu mtu bila sababu.
Mimi ujanja wangu wote maisha hapa kijijini sijui yanaendeleaje. Nipo nipo tu, hata nikifa leo sina wa kumlaumu.
Egemeo la mnyonge mara yote huwa ni Mungu, lakini elimu hushinda nguvu za kijinga. Hatuna sababu yoyote ile ya kuendelea kuzoea na kuvumilia maisha yaliyoandaliwa na watu wachache wasio waadilifu, na tukakubali kumwachia Mungu. Ninachokielewa, serikali yetu imeweka mikakati mizuri na madhubuti kuhakikisha maendeleo katika kila kijiji, lakini tatizo hapa kwetu ni uozo na uzandiki wa viongozi wetu.
Gumbo, acha kusema maneno hayo.
Kijana, unayoyazungumza ni mambo makubwa, mambo ya wakubwa. Sasa sisi wanyonge, kama ulivyosema, tumwachie Mwenyezi Mungu hadi uchaguzi ujao tuwatoe, lakini kwa sasa hatuna ujanja kabisa.
Shikamoo mwenyekiti.
Asante bwana. Mnaendeleaje na mipango ya mazishi?
Mazishi muda mchache ujao, una ushauri gani?
Ah, mimi nitaka kujua tu.
Watu hutaka kujua marehemu kafa kwa nini, ili kama kuna tatizo linaloweza kuzuilika au la.
Poleni jamani. Poleni. Vipi? Pesa sanda imepatikana bado?
Acha masiala yako hapa.
Sina masahara bana. Kama haijapatikana semeni. Mwenyekiti tunaye hapa, fedha anazo, atatoa nyingi tu.
Pesa mimi nazipata wapi na wewe msema ovyo bwana?
Zipo zile za ushuru zile. Nakusanya ushuru kila kukicha, maendeleo yenyewe hata tuyaoni. Ona maji hayo yanatuua. Malenga mabii gakuchiulaga.